Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kwa majina naitwa James Silas Sambuka, ni mratibu wa shirika la Southern Highlands Paralegal Organization, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa watoa huduma msaada wa kisheria mkoa wa Mbeya. Kwa sasa tuna mradi unaofadhiliwa na Women Fund ambao tumepata ufadhili kwa ajili ya kumwezesha mwanamke kiuchumi, na katika elimu yetu ambayo tunaitoa katika project hii itakuwa ni kumwezesha mwanamke kiuchumi pamoja na kumwezesha mwanamke kujikinga na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Na dhumuni kubwa tumeona kwamba vikundi vingi vya kina mama vimekuwa haviko imara zaidi. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuviboresha vikundi viwe imara zaidi na viwe na mshikamano na kuweza kusonga mbele zaidi. Lakini kitu kingine ambacho tumedhamiria kukifanya katika project hii ni kuhusiana na swala zima la kutengeneza network, yani kutengeneza mfumo mzuri wa network za wilaya na network ya mkoa. Lengo kuwa na uongozi ambao utakuwa unaanzia ngazi ya chini ya wilaya kwenda kwenye ngazi ya mkoa. Katika elimu zetu sisi tutajikita zaidi kufundisha masuala ya ujasiriamali, lakini pamoja na uongozi wa kwenye vikundi sambamba na elimu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa akina mama na watoto. Hii si mara yetu ya kwanza kutoa elimu kama hizi, huwa tunatoa elimu mbalimbali katika taasisi yetu, lakini kwa hivi sasa tumejikita zaidi kwa hawa akina mama, lengo likiwa ni kuboresha maisha ya jamii na familia kwa ujumla. Ni kweli katika masuala ya ukatili wa kijinsia mabadiliko tunayapata kwa kadri siku tunavyotoa elimu ndivyo tunavyopata mabadiliko zaidi. Tumeweza kuona kulikuwa na kesi nyingi sana kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya unyanyasaji ndani ya ndoa. Unakuta asilimia kubwa kwa mkoa wetu wa Mbeya, unakuta akina mama walikuwa ndio watu wanaochumia familia, wao wanafanya kazi, lakini unakuta waume zao wanaenda kucheza bao. Lakini tumeweza kuwapatia elimu hii akina mama na wenyewe waweze kujikwamua na kujua kwamba kumbe na mume wake naye pia anatakiwa afanye kazi, lakini hata mwanamke akifanya kazi asijione kwamba yeye ndio kichwa cha familia, wakati wote familia ni kitu kimoja. Kwa hiyo lengo letu kubwa, na kama nilivyoeleza awali kwamba hawa akina mama wengi sana walikuwa wanatelekezea watoto, wanatelekezea familia, afu wao ndio wanakuwa ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo tumeweza kuondoa katika elimu yetu hii, tumeweza kuwasupport hawa akina mama waweze kujikwamua katika masuala mbalimbali ya kiuchumi.
Nimejifunza mengi sana juu ya ukatili. Moja, mimi mwenyewe nimewahi kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Nilikuwa nakaa na mtoto ambaye ni wa mdogo wangu. Nilimlea yule mtoto kwa maadili mema, lakini kilichokuja kuniumiza nikajua kwamba ukatili upo. Nimekuja kunyang'anywa yule mtoto amefika form 4 bila ridhaa yake, bila ridhaa yangu. Kwa hiyo naona ni mmoja wapo wa ukatili. Pili, kutokana na semina ya leo nimejifunza mengi sana. Ukatili si tu wa kufanyiwa kubakwa, kuna ukatili wa matusi, kuna ukatili unaweza ukapigwa na mume wako vibaya mnafu baadaye unaambia nimejigonga, nimeumia. Lakini na huo naona ni ukatili mkubwa sana. Na katika familia kuna ukatili, unakuta mume wako anakulazimisha ufanye tendo la ndoa, hauko hiari, umechoka, labda umetoka mnadani, umetoka kufanya mambo yako, anakulazimisha kufanya tendo la ndoa, si hiari yako. Baadaye anafika kukuchania nguo za ndani na kukuingilia kimwili bila ridhaa yako. Naona huo ni ukatili, bado ni ukatili wa kijinsia.
Lakini tumeona baadhi ya wanawake wamekuwa wakifanyiwa matendo kama hayo, ila hawaripoti mahala popote. Pengine tatizo unakuta ni nini? Kwa nini wasitoe taarifa?
Moja, unakuta unafanyiwa kile kitendo cha ukatili bado unampenda mume wako, na kuna mwingine anakutishia, nikifanya hivi nakuua. Unakuta unaogopa.
Yuko mama pengine ameolewa na anafanyiwa ukatili wa kijinsia na mume wake, ila hajawahi kutoa taarifa kwenye sehemu husika, na ukimuuliza kwa nini hajatoa taarifa, atakwambia anampenda mume wake, hapendi mume wake aingie kwenye matatizo. Kwa hiyo yuko tayari kukabiliana na changamoto ambazo anakutana nazo ndani, ili mradi tu ndoa yake isivurugike. Kwa elimu ambayo umeipata wewe, ukikutana na mwanamke kama huyo, kipo utamshauri?
Binafsi kwanza huwa napenda kushauri watu kabla ya yote, awe mtoto awe kijana kama mimi, awe ni mama kwenye familia yake.
Huwa napenda kuwashauri kidogo ninachokifahamu ama mtazamo wangu ambao nakuwa nao. Kwa maana hiyo nikikutana na mtu wa namna hiyo, kwanza nitamshauri awe mwazi. Na mara nyingi huwa napenda kuwaambia hasa walioko kwenye ndoa, maana kweli unakuta anapenda kutunza siri za namna hiyo. Lakini huwa napenda kuwaambia hasa kwa wakati tuliopo sasa hivi, wasipende kukaa na mambo moyoni, kwa sababu hiyo inamwathiri moja kwa moja. Tunasema mtu ambaye mimi unaweza ukasema yeye tayari akiwa kimya anakuwa na mgogoro binafsi moyoni mwake ambao ni kitu hatari sana. Kwa hiyo naweza kuwashauri ambao wako wanakutana na matendo ya namna hii wapende kuwa wawazi. Mimi huwa napenda kusema hata jaribu kumwambia, ukiona huwezi kwenda kusema serikalini, labda kwa mtaani, kwa ofisi ya mtaa ama mwenyekiti, mwambie hata mama, hata unayemuona kwamba hapana, hapa nitapata msaada angalau, kwa sababu na yeye hata akiniambia mimi na mimi nikiona kwamba hili ni jambo zito, nitatafuta namna ya kulitatua, yani kwamba nifuate hatua gani ili tuweze kumaliza hili jambo.
Kwa nini umekuja kuhudhuria semina ya ukatili wa kijinsia wakati akili nyingi za wanaume au wanaume wengi wanaamini masuala ya ukatili wa kijinsia yanahusu wanawake na watoto? Pengine kwa nini umevutika mpaka kuja kuhudhuria semina kama hizi?
Nashukuru. Mimi nimekuja kuhudhuria semina kama hii. Kwanza kabisa tuseme nimefurahi kwa sababu sio kwamba wakina mama ndio wanaofanya ukatili wa kijinsia. Mimi nadhani wanaume ndio wanaoongoza ukatili wa kijinsia, sio wanawake. Sababu wanaume ni wanaume wengi ambao tunajifanya kama vile tuko juu na kuwanyanyasa hawa wanawake aidha familia kiujumla. Na ndio maana nimekuja kusikiliza jambo hili kwamba nijue sasa ni sehemu gani ambapo sisi tunavyosema wanawake ni wakatili, wakati huo na sisi wanaume tunajiacha nyuma, wakati ndio tutafikiri tunaongoza kwa wakatili. Nikitoka hapa nadhani nitaenda kuwaelimisha wenzangu, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeviandika humo. Nitaenda kuelekeza namna ya kuishi na family tuseme, au na jinsia ya kiujumla, na kijinsia si kwa wanaume tu, si kwa wanawake, si kwa watoto, hadi kadhalika kifamilia, yani kiujumla, kuanzia kwa wazazi nini. Kwa hiyo lazima niwaelimishe ili wajue kwamba nitakuwa kuishi vipi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.